Akasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hao ndio watu ambao wanapata rahma kutoka kwa Mola wao, kadhalika wanapata huruma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka ambao hawaendi kinyume na mafundisho pale ambapo wanapatwa na msiba. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallama, anasema pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin muslimin, hakuna muislamu yoyote, yusabu bimusibatin, anapata msiba, fayaqulu, alafu akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na sisi kwake yeye ni wenye kurejea. Allahumma ajurni fi musibati, ewe Allah nilipe katika msiba wangu huu, wakhluf li khairan minha, na unibadilishie kilicho bora kuliko huu msiba. Illa ajarahu Allahu fi musibati, isipokuwa mtu huyo Allah jalla waala atamlipa katika msiba wake huo, wa akhlafa lahu khairan minha, na Allah anambadilishia kilicho bora kuliko hicho kilichomuondokea. Kwa hivyo hayo ndio ambayo yanatakiwa kuyafanya pale ambapo tunakuwa ni wenye kupatwa na msiba, na malipo ya wenye kusubiri ni malipo makubwa sana. Ndio Allah akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hakika si vinginevyo Allah huwatimizia wenye kusubiri malipo yao bighairi hisabin, bila ya hisabu. Na hadithi nyingi zimekuja katika kukemea na kukataza masala ya kulalamika na kupiga makelele na kujipigapiga na kuchana nguo wakati wa msiba. Hadithi nyingine tuisome, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man daraba alhudud, si katika sisi atakayejipiga makofi au kujipigapiga mwilini, wa shaqqa aljuyubi, na akachana nguo, wadaa bidawa aljahiliya, na akaomba maombi ya kijahilia kwa kusema ole wangu, yule amekufa, sasa itakuwaje? Alikuwa ananisaidia, alikuwa anafanya kadha, kwa nini kafa? Kana kwamba anamlaumu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu wa namna hiyo, Mtume anasema laisa minna, sio katika sisi mtu huyo. Yakulu Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema walwajib ala kulli halin, lililo la wajibu kwa kila hali Muislamu anapopata musiba, at-ta'addab biadabi alislamia, ni kutaadab kwa adabu za Kiislamu, kuwa na adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na subra. Kule kulalamika haikatazi kulia, haikatazi mtu kulia pale ambapo anapatwa na msiba, lakini sio kulia kwa kujipigapiga, kwa kugaragara na kuongea maneno ya kuonesha uchungu kwamba umeumia sana, huyu mtu kafa, ilikuwa asife na mfano kama hivyo. Hao ndio maneno ambayo yanakatazwa. Lakini mtu analia, machozi yanamtoka kwa huzuni na uchungu na rahma, kwa kumhurumia yule, na saa ingine analia kuhusu yeye mwenyewe. Naam, wanasema wema waliotangulia kwamba ilikuwa watu wanabeba jeneza wakawa wanalia kiasi kwamba haijulikani ni nani aliyefiwa katika wale watu. Kumbe wale waliobeba jeneza kila mmoja analilia nafsi yake, anahisi kwamba laiti kama ni mimi ndo ningekuwa nimebebwa hapa kwenye hii janaza, hali yangu ingekuwaje? Kwa hivyo mtu analia, inamtoka machozi. Sio lazima iwe kulia kwako unalia kwa sababu ya kufiwa na yule mtu, bali inawezekana ikawa kulia kwako unalia kwa ajili ya nafsi yako wewe mwenyewe, kwamba ingekuwa ni wewe ndo umekufa, ungefikaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hali yako ingekuwaje kaburini endapo wewe ndo ungekuwa sasa unakwenda kuzikwa? Na hayo ndiyo ambayo yanatakikana Muislamu awe nayo siku ya msiba, huo unatafakari. Na ndio maana tukaambiwa kwamba unaposindikiza janaza hairuhusiwi kuongea maneno yoyote yale, kwa sababu ni sehemu ya kutafakari kwamba mwenzetu huyo anatangulia, siku yetu sisi ikifika itakuwaje? Kwa hivyo anasema Sheikh Ibn Baz, inatakikana mtu aliyepatwa na msiba awe na adabu, asiwe na maneno ya kulalamika kana kwamba anamlaumu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kwa nini amemfisha mtu wake. Kadhalika atarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walhadhara min alkalami, na kujihadhari na maneno, walfi'li sayyi, Na matendo ambayo ni mabaya ambayo hayatakikani kisheria. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ma yafaluhu rafidha yauma Ashura, yale wanaoyafanya mashia katika siku ya Ashura ni bid'a na uzushi na kukhalifu kitabu na sunna. Inawajibika Waislamu tujihadhari, usidanganyike na ile hali ukaona kwamba wako katika haki, lakini kumbe wako kwenye dhalala na wako kwenye upotevu kabisa kabisa, hawako kwenye mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, wa sunnati alkhulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, addu alaiha bin nawajidh, zishikeni hizo sunna zangu kwa meno ya magego, ikiwa ni kinaya ya kushikamana nazo sawasawa. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mambo ya msiba ni kama tulivyoeleza hapo juu. Jaalana Allahu mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.